Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na release ya ngoma mpya kabisa ya Harmonize ambayo imetoka hivi karibuni, moja kati ya track ambazo zimepokelewa vizuri sana. Nazungumzia wimbo unaokwenda kwa jina la Disconnect. Hii ni amapiano kutoka kwake Harmonize akiwa amemshirikisha MARIOO. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho labda watu wengi sana watakiwa wajue kwamba MARIOO bwana ameshirikishwa na Harmonize kwa mara ya kwanza. Tunasema hivyo kutokana na kwamba katika nyimbo mbili zilizopita kama vile Naogopa na tunajua kwamba kuna nyimbo ambazo MARIOO alizitoa ambazo alikuwa ameimba na Harmonize. Far Away pamoja na Naogopa. Hizi ni nyimbo za MARIOO ila alimshirikisha Harmonize. Lakini Harmonize kumshirikisha MARIOO, yani wimbo wa Harmonize ambao amemshirikisha MARIOO, huu ndo wa kwanza ambao unakwenda kwa jina la Disconnect. Moja kati ya track kali sana ya mfumo wa mapiano ambapo imeshatoka na imepokelewa vizuri sana ikiwa imetoka siku ya jana. Na leo hii bwana tayari imeingia, iko namba 2 on trending, iko nyuma ya wimbo wa Diamond Platnumz ambao wenyewe una siku 13 ukiwa na views 995,000. Hii nyimbo ya MARIOO na hii nyimbo ya Harmonize na MARIOO ina siku moja tu, lakini na views 241,000 ikiwa iko namba 2. Namba 1 ni nyimbo ya Diamond Platnumz inakwenda kwa jina la Koma Sava, ambapo namba 2 ndio nyimbo ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Disconnect. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, mambo ni moto kweli kweli, ngoma imeshaingia trending mpaka sasa hivi tunavyozungumza na inafanya vizuri sana na wadau wameipokea vizuri to the maximum, kwamba wakipita katika mitandao tofauti tofauti huko ya kijamii, basi moja kwa moja obviously utakuwa unaelewa kabisa kwamba nini ambacho kinaendelea huko mitandaoni. So moja kati ya mjadala ambao umeibuka ambao unahusiana na swala hili la release ya hii ngoma ya Diamond na ngoma hii ya MARIOO na ya Harmonize na MARIOO ni kuhusiana na issue ya kwamba hawa wawili bwana wameshafanya kazi mara kadhaa. Sio mara moja. Hii ni ngoma yao ya tatu hawa wawili kufanya pamoja. Tumeshawahi kuwaona katika ngoma tatu tofauti tofauti, na wadau bwana wanapenda sana hawa jamaa wakikutana huwaga wanafanyaga kazi nzuri. Sasa basi huko mitandaoni bwana watu wanauliza, kumekuwa na mjadala kwamba nani ambaye amemfunika mwenzie, verse ipi ni kali katika ngoma hii ya Disconnect ya Harmonize ambayo amemshirikisha MARIOO. Kwa hiyo page nyingi sana zimekuja zimeripoti kuhusiana na swala hilo, lakini pia vile vile comment, maoni yamekuwa ni mengi kuhusiana na hiyo issue. Umeona bwana, lakini kabla hatujafika mbali nataka nikukumbushe tu, ukiwa kama mdau hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa hapa Trend TV. Hakikisha una subscribe. So tukirudi kwenye point ni kwamba kuna page tofauti tofauti hapa zimeripoti kuhusiana na swala hilo la kwamba nani ambaye amemfunika mwenzie katika ngoma hizi. Kuna page ya kwanza kabisa hapa ameuliza kwamba bwana, nani ameua zaidi kwenye hii ngoma ya Disconnect ya MARIOO na Harmonize, ya Harmonize na MARIOO. Nasema MARIOO na Harmonize kwa sababu tumeshazoeaga kwamba MARIOO ndiye anayemshirikishaga mara nyingi Harmonize, lakini this time around upepo umegeuka, Konde ndo amemshirikisha MARIOO. Okay, kuna mtu amesema bwana, wana Zengo njooni tumalize utata, nani kaua zaidi kwenye hili piano la Disconnect la Harmonize na MARIOO? Kwa hapa kuna mtu hapa amekuja amecomment hapa, comment hapa ni nyingi. Kwa mfano kuna katika hii page kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, hii ngoma ni kelele tupu, ni matumizi mabaya ya zombi, wakiwa maanisha kwamba hii ngoma huyu jamaa yeye hajaielewa, lakini na ni matumizi mabaya ya Estukizi Zombie, kwa sababu hii ngoma tunajua kabisa kwamba Estukizi ndiye ambaye ameproduce. Umeona, ni ngoma adimu sana kumsikia Harmonize anaimba katika beat ya Estukizi, lakini hii ngoma bwana Estukizi ndiye aliye produce hii ngoma, na Harmonize ameappreciate sana issue ambayo Estukizi ameifanya kufanya production ya hii ngoma kwenye upande wa audio, na ni kitu ambacho watu wengi sana labda walikuwa wanadhania kwamba hakiwezekani, ukizingatia kwamba Harmonize ana ushindani mkubwa sana na Diamond, na Diamond producer wake mkubwa sasa hivi ni Estukizi. Kwa watu wakadhania kwamba labda kutakuwa na ugumu wa Estukizi kufanya kazi na Harmonize, lakini imewezekana. Na ngoma ndo hii hapa. Haya, kwa mtu mwingine amesema bwana hakuna nyimbo hapo, ni uchafu. Kuna mtu amesema bwana nyimbo intro za kuigaiga sana, hamna nyimbo humu kwa kweli. Kwa mtu amesema bwana alianza na Mama Amina alafu anakuja na mambo mengine leo. Huu ni upuuzi mtupu. Kuna mtu amesema bwana nyimbo ya kawaida hadi basi, yani hawezi hata kuitoa Komasava on trending.
Okay? Hii issue ya kusema kwamba nyimbo ni ya kawaida alafu haiwezi kuitoa Komasava on trending namba 1, hii issue sio ya kujipa uhakika sana, kwa sababu hii ngoma imekuja imefika namba 2 on trending haraka mno. Umeona? Yani ndani ya masaa 24 tu imepanda mpaka namba 2 on trending. Ngoma ya Diamond inaweza ikashushwa kwa sababu ina siku 13 mpaka leo hii, ni almost wiki mbili. Kwa hiyo lazima ile momentum itakuwa imeshaanza kupungua. Obviously ngoma hii kuna possibility kubwa sana ikafika trending namba 1. Umeona? Lakini kuna mtu mwingine anasema bwana Harmonize ni mkali, hii ngoma ni kali. Kwa mtu anasema bwana naona wimbo wote umekufa kabisa. Kwa mtu anasema bwana mimi naona kwamba Mondi kaua sana humu. Haya bwana, kwa mtu anasema bwana Harmonize ametisha. Kwa mtu anasema da bwana Mungu Baba nitoe kwenye kundi la wafu. Bwana hapo mimi ameniacha hoi. Ya, huu ni mstari ambao tumeusikia Harmonize akiwa ameuimba katika hii ngoma ya Disconnect. Umeona bwana? Kwa hivyo ndio mambo yalivyo. Haya, kwa mtu mwingine kuna page hapa imekuja kuripoti moja kwa moja kwamba bwana tuacheni unafiki, tusemeni ukweli, nani kamfunika zaidi mwenzie kwenye hii ngoma ya Disconnect ya Harmonize na MARIOO. Kwa mtu hapa amekuja amesema bwana da bwana kwani MARIOO ameimba humu, mbona mimi sijamsikia? Kwa mtu amesema bwana bila unafiki sijaelewa chochote kwenye hiyo ngoma zaidi ya beat tu. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna wengine hapa wanasema kwamba beat ni kali lakini walichoimba ni utumbo. Kwa msema bwana hebu ngoja kwanza nisikilize Komasava, kwa kweli hii ngoma mimi sijaielewa. Kwa msema da bwana hii nyimbo, hii ni nyimbo au ni ugali huu? Kwa msema da bwana Harmonize ni moto. Kwa msema bwana huyu tembo ametisha zaidi kwenye hii ngoma. Kwa msema da bwana sema tu kwamba Harmonize mimi namkubali, amejitahidi lakini. Kwa mtu kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bro Harmonize ameua humo ndani. Kwa sababu una chuki tu Harmonize, kwa sababu una chuki na Harmonize kwa sababu zipi mpaka useme kwamba kafunikwa? Hebu sikiliza tena hiyo nyimbo. Umeona bwana, kwa hapa kuna wadau wamekuja wanabishana hapa kwenye comment section. Kuna wengine wanasema kwamba Harmonize amefanya vizuri, kuna wengine wanasema kwamba nyimbo ni utumbo kwa ujumla, bora Komasava ya Diamond. Mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana sema Harmonize namkubali lakini humu ngoma haijakaza. Kwa mtu kuna mtu hapa amekuja hapa ameandika kwamba nyimbo ni mbaya japo amekopi kwa Awilo, shika kigongo nenda sukuma. Ya, huo pia ni moja kati ya mstari ambao mimi mwenyewe sijaupenda. Hii mambo ya kuimba shika kigongo nenda sukuma, mimi sijauelewa. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu wamekuja kucriticize sana hii nyimbo ya Harmonize na MARIOO. Kuna wengine hawajapenda hivyo vionjo ambavyo vimewekwa vya Awilo humo ndani. Umeona eh? Kuna wengine wamesema kwamba beat ni kali lakini ngoma sio kali kihivyo kama watu walivyokuwa wana expect kwamba itakuwa. Lakini all in all mapokezi na mafanikio ya wimbo huu yamekuwa ni makubwa bado, kwa sababu ngoma imeenda on trending namba 2 chap chap, na uhakika kwamba baada ya siku mbili tatu hapa mbele hii ngoma itafika on trending namba 1 na kuishusha nyimbo ya Diamond. Ukizingatia pia Diamond nyimbo yake ina muda mrefu sana, watu wanaanza kuisahau mdogo mdogo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.